Kumekuwa na changamoto kubwa katika ufundishaji wa masomo ya sayansi. Huu mradi ambao unafadhiliwa na UNICEF kupitia Wizara yetu ya Elimu, lengo lake kubwa ni kuona namna bora ya kuiboresha namna gani ya kufundisha haya masomo ya sayansi na hisabati. Na UDOM ni moja ya vyuo ambao tunaitekeleza mradi huu na tupo katika ukanda huu wa Ziwa Tanganyika na mikoa ya jirani katika kuhakikisha kwamba walimu katika sekondari hasa wa masomo sana na hisabati wanabadilika namna gani ya kufundisha ili kuweza kuvutia. Maana kumekuwa na woga kwa vijana wengi kujiunga na masomo ya sayansi na hasa hasa kwa watoto wa kike. Na kama tulivyoona hapa, hata walimu wa kike kwenye hesabu na fizikia ni wachache mno. Kwa hiyo tunataka tu kuonyesha kwamba haya masomo yanafundishika na yanawezeka kwa upande wa wanawake na watoto wa kike, kwamba iwe isiwe kwamba inakatisha tamaa. Na kumekuwa na kauli ambazo wakati mwingine sio nzuri, zimekuwa za kukatisha tamaa inapoandikwa kwenye vyombo vya habari, hesabu ni janga la taifa. Na hiyo kauli inabidi tuondoke nayo ili watu waone kwamba kumbe hesabu zinafanyika. Mtoto wa kike anaweza kafanya hesabu, mtoto wa kiume anaweza kafanya hesabu na akafaulu vizuri sana. Kwa hiyo UDOM tupo katika kutekeleza na nina imani kwamba kwa mafunzo hayo, lakini lazima kutokee uendelezo wa namna gani ya kuwatrain walimu wengi, kuwapa mafunzo ya mara kwa mara namna bora ya ufundishaji wa masomo ya sayansi. Lakini pia tumeona kuna upungufu mkubwa katika maabara za kujifunzia. Kwa hiyo ni swala tu kwamba kuendelea kusisitiza kwa serikali kuomba shule za sekondari zipate maabara ili somo la ambalo linahitaji maabara mwanafunzi akaone atekeleze kwa vitendo kuliko kufundishwa kwa nadharia, kitu ambacho topic ambayo itakiwa ifundishwe kwa kuona na kwa kufanya mwenyewe. Kwa hiyo ndio msisitizo wetu, na pia tunajaribu, ndio maana tuko hapa, ambayo kichuo cha Kasulu ni chuo cha sayansi. Kwa hiyo tunajua kuna maabara nzuri tutazitumia kuwaelimisha, kuwapitisha tena wanafunzi wao walimu wetu tulionao ambao wanarudi kule kuweza kufundisha haya masomo ya sayansi na hisabati katika shule za sekondari kwa ukanda huu ambao tunaanza kwa awamu ya kwanza.
UNICEF kwa kushirikiana na serikali imeshaanza kuwapa mafunzo wazazi, yani parent champion, ambao wao wako katika ngazi ya jamii ikifanya kazi na makundi mbalimbali katika jamii kama malezi chanya, kamati za ulinzi na usalama wa mtoto, wakihamasisha jamii kwa pamoja kuwahamasisha watoto wao wapende sayansi hasa kwa watoto wa kike. Serikali na UNICEF inatambua kabisa dhahiri kwamba mtoto wa kike na pia wa kiume hawezi kujifunza masomo ya sayansi bila kujifunza pia kwa vitendo, kwa sababu vitendo inamfanya mtoto akumbuke zaidi na aongeze ujuzi zaidi, na pia inamsaidia yeye kuvumbua vitu mbalimbali, kwa sababu tumeona watoto wanafanya tu masomo bila kufanya vitendo na wanaegemea sana kwenye nadharia. Kwa hiyo hizi zote juhudi zote za serikali, jamii, walimu na watoto wenyewe katika ngazi ya shule imeboresha zaidi kujikita na kuwezesha watoto hawa wafaulu katika masomo ya sayansi.
Sisi Chuo Kikuu cha Dodoma katika mradi huu ndo tunatekeleza huu mradi. Tekeleza huu mradi ambao unaenda kwenda kujenga uwezo wa walimu katika kufundisha masomo ya sayansi pamoja na hisabati. Masomo yote ya sayansi kwa maana ya fizikia, kemia pamoja na biology, ili kuwezesha kwamba ufundishaji na ule ujifunzaji wa watoto katika masomo hayo uweze kuwa mzuri. Kwa hiyo tunachofanya ni kujenga uwezo. Kujenga uwezo kwa maana ya kutoa mafunzo. Mafunzo ambayo yatatolewa darasani na mengine yatatolewa kule kwenye maabara ili kuweza kuwajengea uwezo walimu wetu waweze kuyafundisha hayo masomo vizuri zaidi. Na kwa hiyo wakifundisha vizuri zaidi, wakutumia na tehama katika ufundishaji wa hayo masomo, maana yake tutaenda kwenda kuamsha ari na wanafunzi kuweza kuyapenda hayo masomo. Kipande chetu kikubwa ni kuyaorganize haya mafunzo na kuyafundisha kule madarasani na kwenye maabara, kuwajengea uwezo walimu wetu wa masomo ya sayansi katika maeneo ambayo nimeyataja, ili waweze kufanya kazi vizuri zaidi na hatimaye tuweze kupata wanasayansi wa kutosha. Na unatambua serikali yetu chini ya mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan sasa hivi inatilia mkazo wa dhati kabisa kwenye masomo yote, lakini pia masomo ya sayansi. Na kwa maana hiyo sisi tunachokifanya ni kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali yetu pendwa Kuhakikisha kwamba tunaenda kwenda kusaidia kama chuo kikuu. Chuo kikuu sisi mandate yetu ni kufundisha, kufanya tafiti na kutoa huduma kwa jamii. Kwa hiyo hapa tunafundisha, lakini pia tunatoa huduma kwa jamii.
Tuliamua kuanza na mkoa wa Tabora na mkoa wa Kigoma na Songwe kwa sababu tafiti zilionyesha kwamba wanafunzi wengi wanaacha masomo. Mafunzo haya yatatusaidia kuimarisha mbinu za ujifunzaji na